Ah, Joshua.
Bana.
Ah, nimekuona mwanangu.
Se. Bana, siku nyingi kidogo hatujaonana.
Ah, kitambo. Sema hivi unajua muda mwingi niko ndani na nini.
Eh.
Nimechili tu, kwa hiyo tokea tokea nakuwa mara chache sana yani mwanangu.
Bana, karibu sana kijiweni kwetu. Eh.
Sema nini mwanangu, michongo vipi?
Da, mwanangu, michongo migumu sasa hivi, vichwa yani vichwa vieleweki yani. Angalia tangia asubuhi hapa nimepiga vichwa viwili tu mwanangu.
Ah, noma sana mwanangu.
Balaa sana ise.
Ila da, mwanangu nilikuwa katika kutembea tembea kwangu nimetokea maskani nini? Kasema ngoja nipige round kidogo mtaani. Mtoto fulani hivi yani fupi mweusi alafu yani kakaa fulani hivi yani otabu yani nikimwangalia naona kama ananifaa sana huyo mtoto.
Ni
Sijui kama unamjua
kuna mtoto mmoja nimekutana naye ana miguu fulani hivi mizuri mfupi hivyo kama ambavyo unamsema.
yukoje.
Sasa sijui ndio itakuwa ni yeye. Kaka, nusu nianguke kwenye pikipiki.
Basi itakuwa ndo huyo. Ndo huyo ambaye namzungumzia mimi. Yaani unavyomuelezea wewe na jinsi ninavyomkumbuka mimi hakuna tofauti kabisa. Yaani ndo mwenyewe kabisa huyo mtoto.
Umemuelewa? Kaka, yule mtoto
Mwanangu,
pisi fulani hivi kaka.
oya yule mimi naoa.
Unaoa?
Yule naoa, anakaa wapi?
Kaka, nadhani yule atakuwa anakaa mitaa fulani hivi. Ukitoka ile kona ya pale area hii kuna nyumba moja. Kuna nyumba moja iko pale pembeni. Nadhani yule mtoto atakuwa anakaa pale.
Nimekutana naye. Mtoto anaonekana ana heshima sana. Sasa mkutana naye nimemkonyeza kidogo kumaanisha zile pigo zangu, lakini kakausha.
Mimi nilimsalimia kaka. Eh.
Kakausha, najua mwenyewe kanielewa, lakini si unajua tena kataka kunionyesha heshima tu kwamba yeye ni mtoto.
Kwa mtoto hana shobo kabisa. Sasa wewe tajiri kaka.
Sasa mimi nashindwa wapi sasa?
Wewe tajiri, sasa tajiri unashindwaje?
Mimi namaliza tu.
Sasa inabidi tumtafute yule mtoto. Kama una mpango wa kuoa kweli, inabidi yule mtoto tumtafute.
Kaka nakwambia yule mimi naoa.
Serious.
Mimi naoa yule mtoto. Yaani katika pita pita zangu zote watoto wao wote ambao nakutana nao, siye kukutana na mtoto mara moja kiasi kile Afrika muelewa vile. Oya yule mtoto mimi nimemuelewa.
Bana, limeisha hilo.
Namkubali kinoma.
Inabidi sasa tumtafute. Si ndio?
Fanya hivi mwanangu.
Inabidi tumtafute. Sasa hili swala niachie mimi. Swala kumtafuta niachie mimi.
Mimi nakuaminia.
Yaani hilo limeisha.
Wewe fanya hiyo kazi.
Mimi si ndio mitaa yangu kujidai.
Wewe mcheki kwa sababu kama ipo mitaa hii maana yake itakuwa sio ngumu kumpata. Kwa hiyo wewe mtafute alafu nipe ripoti. Kwa hiyo mwanangu, mimi nakuaminia.
Haina noma ise.
Fanya hiyo kazi mwanangu.
Yaani limeisha tajiri, limeisha.
Yule mtoto nimpate. Yaani namtaka sana mwanangu.
Limeisha.
Mimi nimemuelewa vibaya mno. Yaani ile mbaya.
Ndio.
Kwa hiyo mwanangu, tutachekea na basi wewe fanya hivyo.
Ehe. Haina noma, naona na ngoja ni.
Nikuachie chochote kitu na nini?
Da, ise nashukuru sana.
Pate pate hata maji na nini fresh mwanangu.
Pamoja sana. Dadangu, pamoja ise tutawasiliana.
Poa, haina noma mwanangu.
Poa poa.
Pamoja.
Wapi dadangu?
Naenda hapo mnarani mbele.
Nalani. Kaa twende. Ah, hizi pikipiki zetu hizi.
Mbona huyu binti imetokea kumpenda kiasi hiki? Se, mapenzi haya itabidi niongee na mama, lazima nimpate huyu. Mama bwana, wewe unanifurahisha sana.
Kweli eh?
Kwa kweli mamangu mimi huwa na enjoy sana nikaa karibu na wewe kwa sababu kwa kweli wanasema furaha ya mtoto anaijua mama. Na wewe mama yangu mimi ndo unaijua furaha yangu mimi.
Ni kweli kabisa.
Na unanijulia vizuri mimi mwanao kile ambacho nahitaji.
Haswa. Mm.
Mama, na unajua nilikuwa masomoni, nimekaa nje kwa kipindi kirefu na nimerudi Tanzania.
Mm. Yeah.
Nimerudi nyumbani sasa nikiwa akili yangu sasa imekaa kiutu uzima, nimeanza kufikiria mambo makubwa zaidi.
Mm.
Sasa mama, najua hapa siku za karibuni tangu nimerudi nimekuwa ni mtu wa kukaa tu ndani, kucheza cheza game na nini, lakini sasa juzi wakati natembea tembea katika mizunguko yangu nimekutana na binti mmoja hivi.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Yule binti anaonekana ametulia sana, kwanza ni mtulivu na naona ananifaa kabisa. Yule binti nataka kumuoa.
Mm. Mwanangu umemchunguza lakini?
Lakini mama, kwa muonekano wake yule anaonekana ni mtulivu, kwa sababu hata nilipojaribu kumuita nimejua labda atanishobokea na soga zangu na nini, lakini hata kujaribu Kunifuatilia.
Mm. Mm.
Lakini pia nimejaribu kuulizia ulizia kwa wenzangu, anasema yuko hivyo hivyo, ni mtulivu. Sasa kwa nini simweke ndani? Na sasa hivi kama unavyojua dunia imebadilika sana mama yangu. Hawa mabinti ukiangalia huko, unajua wakati mimi nipo Marekani sio kwamba sikuwa na wanawake.
Kweli.
Unanijua vizuri mama yangu huko nyuma nilivyokuwa.
Nakujua mwanangu.
Sasa kwa kweli warembo walikuwa wengi sana. Na nimekuwa na warembo wengi sana, lakini sasa inafika wakati unahitaji kutulia. Kwa hiyo huu ni wakati wangu wa kutulia mama yangu.
Kweli.
Na yule ni mtulivu mno binti nimemuona.
Sasa huyo binti anaishi mazingira haya tunayoishi kweli?
Nilikutana naye kwa sababu nilikutana naye nyumba ya jirani pale, wanasema kwa Mama G pale.
Ah, je.
Kwa sababu nilikutana naye pale nikaona anaingia ndani kabisa kwenye ile nyumba. Kuulizia ulizia akasema ni kwa Mama G. Kuna nyumba inaitwa kwa Mama G hapo hapo nyuma hapo.
Ah, Georgia. Nampata. Huyu mtoto ni mstaarabu sana.
Unamfahamu eh?
Tunaishi naye, ni mtu wa watu sana.
Umeona sasa mamangu. Kwa hiyo atanifaa kabisa huyu mamangu kwa kweli.
Sasa mwanangu, hilo swala niachie.
Wifi yangu, uliona ile harusi ya jana?
Nakosaje mimi shughuli? Si unajua wifi yako? Na nilikuwepo, lakini kilichoniboa mwenzio.
Yale matashtiti yako yale.
Kitu hichi? Unanijua kumbe? Vigoma vikuwepo.
Nakujua, nakupata vizuri. Havikuwepo hapa, nikasema hapa wifi yangu pale. Ha?
Waliniboa wale washenzi wale.
Nilijua tu hapa leo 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 hatari.
Na kwanza niliwavalia kijola, afu nikasema nitacheza nitacheza nitatunza. Nisubiri ya mwanangu na mimi kutunzwa.
Hivi unajua?
Kwanza niambie kwanza kabla ya yote. Huyu binti yetu hujapata posa?
Hivi binti yetu bado, sikiliza kwanza nikupe umbea wa ile harusi ya jirani. Yule binti yule hajatulia hata kidogo.
Dada wewe wifi wewe.
Hajatulia yule.
Kwa nini?
Yaani ana mambo mengi sana. Juzi tu amemfuma kwa kwenye kichochoro hapo jirani. Huku kesho yake ndoa.
Sasa ina maana huyo kijana alikuwa ni hajamchunguza au ni nini mpaka anafumania?
Sijui ndio ile ya kujuana tu juu juu, leo kesho unampeleka nyumbani.
Tuombe Mungu tu huyu binti yetu asiwe hivyo. Atatutia aibu. Si unajua mishangazi yao.
Hatari. Ndio mkae sasa nyie mashangazi mumfunde mpaka basi, maana mimi nasemaga hapa mwenye hanielewi yule. Hatari.
Kuhusu kumvunda hilo usiwe na shida. Mimi nipo. Si unanijua. Na shoga yangu huyo mmoja nikimpigia tu simu anakalishwa hapa wiki hii moja, yani wiki hii moja katulia. Usiwe na wasiwasi kuhusu hiyo kufundwa.
Mama G.
Binti kana sikia anagonga mtu.
We Maji wewe. Nani? Mie shoga yangu. Ingia bwana. Asante.
Vile mshulishu.
Makris, karibu.
Asante. Yani nagonga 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 ndugu yangu kweli.
Tulikuwa tunajiuliza nani tena?
Jamani.
Karibu mwenyewe, tumepata ugeni wa mchana jamani.
Jamani.
Karibu, karibu kae hapo.
Na kweli jamani. Jamani sio kweli jua.
Na kweli jua linawaka sasa hivi.
Naomba kwanza maji.
Jua linawaka kweli. Sijui Ji yuko wapi. Ji! Uko wapi wewe?
Niko ndani huku jikoni.
Njoo mletee Makrisi maji ya kunywa huku.
Sawa mama, naleta.
Unaufanya haraka eh?
Haya sawa.
Haya.
Haya. Yangu nikwambie, sisi zamani unaitwa kwanza unakimbia.
Mama, shikamoo.
Ulichokuwa unafanya yani unaacha, unaenda.
Marhaba mwanangu
Enzi zetu zilikuwa
Sio watoto wa sasa
jamani.
hivyo.
hivi.
Asante.
Yaani wapo
Karibu. Asante mwanangu. Ngoja ninywe kwanza maji.
Yaani mtu unamwona yupo slow slow mpaka anakela.
Sawa.
Yani sielewi kwa kweli.
Mi kwa kweli, muone na wewe.
Tutafute ndoa huyu mtoto tumfunde kwanza akili ikae.
Cheki sura lake.
Mwanangu asante mwana.
Sawa mama, karibu.
Asante. Sasa bwana mwanangu Chris bwana ameona huwa hapa nyumbani kwako shoga yangu. Na binti yetu mwenyewe tunamuona kama hivi. Naona akiwa na Chris bwana wataenda kutengeneza undugu wetu ukawa kubwa zaidi nje ya urafiki shoga yangu.
Ji. Ji. Ina maana unisikii?
Viburi ya watoto.
Nakusikia.
Yaani kashachanganyikiwa hapo.
Ji, umemsikia Mama Chris aliyoyaongea?
Nimewasikia.
Uko tayari kwa hicho kitu?
Sipo tayari.
Si nilikwambia wifi yangu?
Ni kweli ulichosema.
Akulete mtu hapa kama huyo Kristo amtaki, amlete mtu hapa na huyo mtu yeye anaeleweka. Unatuelewa vizuri. Familia yetu hatunaga watu yani wa ovyo ovyo, wa babaifu, yani watu wa babaifu. Atuletee mtu anaele.
Shangazi, ngoja niongee.
Subiri. Usimlembelembe mtoto umndani. Yaani nimekuja umndani mtoto atanyoka. Na nishakwambia naitaka shughuli ya mtoto wetu.
Jambo limekuja mezani unataka nayo uanze kulikatiza la nini? Unampenda nani wewe?
Sema mwanangu, sema, kuwa huru kusema, si ndo wazazi wako tumekaa hapa wote.
Sema.
Mimi sitaki kuchaguliwa mchumba.
Hey, oh, Mungu wangu, watoto wa saizi hawa. Ah, yamefika. Yamefika. Hataki kuchaguliwa mchumba.
Joja mwanangu, hebu niangalie.
Nidhamu gani hiyo unaonesha kwa mgeni?
Nani? Nani? Karibu. Karibu. Oh, wow. Baby. Wow, baby, baby. Niambie, tatizo nini? Mbona unalia hivyo unaogopesha?
Mama.
Mama amefanyaje?
Mama amenitafutia mchumba, sijui wapi huko, sijui anaitwa sijui nani huko, hata siwaelewi.
Kutafuta mchumba? Sio mimi tena.
Sio wewe.
Yaani imekuwaje kwaje tu?
Kuna mama amekuja nyumbani eti anaitwa sijui Mama Chris huko, ndo amesema sijui mwanae sijui anataka kunioa. Mimi hata siwaelewi.
Hali yangu duni ndo inafanya niogope, nashindwa vilosheni visabuni na ufia usiwe chaute. Kwa barabara waoni watakuona wakuibe. Ikaze mama, usikate tamaa.
Ji, binti yangu, tumekuita hapa mimi na shangazi yako, tumejadiliana kuhusiana ile swala lako la Mama Chris. Tumefikia mwafaka kwamba uolewe, ambayo tayari posa wameshaleta na mahari wameshatoa, taratibu zile ndogo ndogo zote zimeshakamilika. Kwa hiyo hapa cha msingi tulichokuitia kukujuza wewe ujiandae kwa ajili ya harusi ambayo itafanyika tarehe 18 mwezi huu, na vikao vitaanza kwa wakati.
Lakini mimi nilisema sitaki kuolewa.
Wewe kaa kimya. Mimi nasema hivi wifi yangu, huyu mtoto ataolewa na Chris ndo atakaye kuwa mkwe humu ndani. Kakaangu mimi alishaniambia huyu mtoto mtafutie mtu wa maana. Kwa hiyo uwe unataka utaolewa mama na Chris, uwe utaki utaolewa na Chris, na harusi tarehe 18. Kujiandaa ujiandae, na nitakuandaa mwenyewe kwa sababu mimi nataka shughuli nitunzwe. Na tuza zangu kutwa nazunguka, afu aje kutuletea aibu Haiwezekani.
Kabisa. Umemsikia Jima?
Kwa hiyo shangazi, unataka niolewe ili utunzwe?
Shangazi yako?
Ndio hivyo. Shughuli za zangu uone ninavyohangaikaga shangazi yako. Uone. Huyo unayemleta yeye atanituza nini mimi? Kwanza nitachekwa. Yaani namuozesha mwanangu.
Hivi unavyotunzwa vinakupeleka wapi shangazi?
Ah, wewe huwezi jua wewe.
Ji, msikilize shangazi yako anachokisema. Ndio tulishaamua hivyo, unatakiwa uolewe. Hapo haturudi tena hilo shangazi.
Usitumie nguvu nyingi. Haturudi, yani hatuwezi kurudia.
Yaani hapo tumemaliza.
Nimesema sitaki ndoa yenu.
Lazima uolewe Ji.
Usitumie nguvu nyingi wifi yangu, utajichosha. Huyu kuolewa ataolewa.
Kabisa. Yaani kuolewa na olewa hilo tushamaliza hilo.
Ah, wewe kutunzwa muhimu.
Hatuna mjadala mwingine.
Yaani kutunzwa muhimu. Ngoja kwanza niende ndani.
Ji, zile nyanya kwenye friji umezi Ji. Ji. Ji.
Mama, najua unanipenda na mimi nakupenda sana, ila naomba unisamehe kwa maamuzi yangu magumu niliyochukua. Mama, najua utaumia sana. Kusema kweli, Hakuna kitu kinachoumiza kama kumkosa mwanaume uliyempenda. Sikumpenda Chris, lakini mliamua kunilazimisha niolewe naye. Nisingeweza, nisingeweza mama. Ona ni bora nichukue maamuzi magumu, kujitoa uhai wangu. Ili mama nisamehe. Najua utalia sana mama, ila nisamehe mama, nisamehe. Kwa heri mama, kila la heri.